Na sasa tuelekee katika masuala ya afya ambapo nchini Kenya wanawake wajane wenye virusi vya HIV wamepata msukumo wa maisha baada ya mwanamke mmoja kujitolea kuwapa mafunzo mbalimbali ikiwemo ushonaji nguo na hata ukulima ili kujisimamia maishani. Japo ni safari inayotaka kujipa moyo, mwanamke huyo ameweza kuwasaidia maelfu ya wanawake kwa muda wa miaka 10 ili waweze kukabiliana na unyanyapaa katika jamii. Mwandishi wetu Hubbah Abdi ameandaa taarifa ifuatayo.
Watu wanaoishi na virusi vya HIV kote duniani mara nyingi hukata tamaa ya maisha kutokana na unyanyapaa katika jamii. Hata hivyo, nchini Kenya, Mary Wandera alichukua jukumu lisilowezwa na wengi na kufungua maisha mapya kwa wanawake wajane wanaoishi na virusi vya HIV katika kituo cha Living Positive.
Maana sana ya kwanza Living Positive ni kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi na watoto, mimi ni social worker na nilikuwa assigned as a children's officer in the slum. Alafu nikaendelea na nikagundua ya kwamba shida mingi zinazofanya watoto wa either mitaani ama wa commit crimes ni kwa sababu wengi, si wote, walikuwa wanajaribu ku take over kwa sababu wazazi walikuwa wagonjwa, hakuna chakula nyumbani, wako na mahitaji, so watoto walikuwa wanajaribu tu kufill hiyo gap.
Kila mwaka Mary huwachukua wanawake 10 kutoka mitaa duni na kuwapa nasaha ya kujikubali kwanza, kisha kuwapa lishe bora na makazi ya kuishi, na baada ya hapo wanawake hawa hufunzwa mbinu tofauti ya kufanya kazi kama ushonaji wa nguo ili kujikimu kimaisha, na baada ya mafunzo wao hupewa vifaa maalum vya kuanza rasmi biashara.
So nikafikiria nianze hii shirika inashughulikia wamama wenye wako na virusi, wenye hawana skills, na kuwasaidia waende hospitali, wasikie vizuri, wapate skills, waanze mabiashara zao.
Kwa wanawake hawa Mary amekuwa kama malaika kwao na wanamtambua tu kama mama kwa kuwashika mikono kutokana na hali ngumu ya maisha, unyanyapaa na upweke. Na licha ya hali yao, yeye huhakikisha maisha yao yako sawa kama wanawake wengine.
Natuangalianga vizuri kama wamama, na bado naona tunaendelea kujifundisha mingi hapa, tunajifundisha hii kushona. Pia anang'ang'ana kutusaidia hata chakula na nyumba, mahitaji mingi.
Mbali na wanawake hawa kupewa mafunzo, wanawake wako na makao ambao wanaishi pamoja na wanao kwa furaha na kusahau shida zao. Frida ni mmoja wa wanawake wanaoishi katika kijiji hichi. Alitengwa na familia yake na kabla ya kuchukuliwa na Mary, afya yake ilikuwa imedhoofika sana.
Hata kama baba yangu mama yangu alinikataa nyumbani, niko na mzazi mwenye ananishughulikia. Na nilisimama kabisa na mimi nikajipea nguvu, nikajua mama anaweza kujipea nguvu hivyo kwa sababu yangu na watoto wangu, na mimi najipea nguvu.
Inahitaji moyo wa huruma, moyo wa upendo, moyo wa uvumilivu ili mtu aweze kujitokeza na kuwasaidia watu wanaoishi na virusi vya HIV. Ndiposa Mama Mary ameweza kujitokeza na kuwasaidia wanawake hawa kwa muda wa miaka 8 sasa ili kuweza kujitegemea kwa kuwafunza mambo mengi sana ya kujitegemea. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, jimbo la Kajiado, Kenya.